Lakini unaniona mimi kama sina akili sana, nina akili zangu timamu. Nimeshakutambua kwamba nini kinaendelea kwenye kichwa chako. Hauendeshwi na masomo, unaendeshwa na mapenzi. Sasa basi, yaendekeze sana mapenzi kuliko kusoma. Tunajitahidi, tunatoa ada ili usome, kumbe wewe uendi kusoma, unaenda kuyaabudu mapenzi. Endelea kuyaabudu mapenzi baba.
No auntie. Sio mapenzi, ni vile tu nimejichanganya. Kuna mwanafunzi tu amenivuruga kichwa changu. Yaani amenivuruga vuruga. Yaani watu wengine yaani wanaona maisha kama rahisi rahisi tu hivi, kuendesha maisha na wanaona rahisi rahisi tu.
Narudia tena, mimi nimetangulia kuliona jua kuliko wewe. Yaani narudia tena, mimi ni mkubwa kwako, kwa hiyo ninaelewa nini kinakusumbua. Nishaona ubongo wako umetawaliwa na mapenzi na sio masomo. Jitahidi sana Diki, fanya vitu vyako nisijue, na nikija siku nikagundua nikakubaini. Ila mimi ninachoamini, hamna kinachokusumbua zaidi ya mapenzi. Jitahidi sana mwanangu, soma anti yangu, soma. Elimu ndio ufunguo wa maisha yako wewe. Tumekupeleka tu huko ukasoma English course, basi walau hata akili yako ifunguke, ionekane. Lakini bado hata huko unaona kabisa kuna kushinda. Unaabudu mapenzi.
Auntie naye. Umeelewa, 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 umeelewa. Mimi nakwambia aliyenivuruga ni mwanafunzi, sio mapenzi. Unasema nimeelewa. Ah. Nimeshanichanganya. Mimi.
Watoto wa siku hizi bwana. Mapenzi, mapenzi. Yaani watoto ni wadogo, mapenzi yanawasumbua. Sijui wanakoelekea. Mungu watetee.
Kumbe binadamu hawafai kabisa, walisahau hii mimi ndoto yangu.
Omoza mambo. Jamani, sasa mbona umenuna na kusalimu hutaki hata kuitikia?
Umefuata nini hapa? Ingawaje kwako umenifukuza kama umbwa.
Jamani, kwani hujui kama ndio mchota maji maarufu hapa mtaani? Unafikiri mimi kwako nitafuata nini sasa? Mimi kwako nimefuata maji. Lakini pia nilikuwa nataka kujua muda ule mlikuwa mnagombana nini pale? Kwa sababu nilishindwa kuuliza vizuri, hata mimi sikuwa sawa kwa muda ule.
Hata kama akili yako haijui kusoma, hata macho yanaweza akaona. Hivi unafikiri kuna mtu anaweza akakubali tu kirahisi rahisi akapoteza muda wake kwa kumwagiza? Mimi nilikuwa nakubali wewe ukiniagiza Black kukununulia mafuta kwa sababu nakupenda. Nilikuwa na uwezo wa kukubalia wewe kwenda kuchotea maji kwa sababu nakupenda. Nilikuwa na uwezo wa kukupa hela ya soda wewe ukanywe kwa sababu nakupenda. Sijawahi kukubali kirahisi rahisi mtu mimi nimfanyie kitu bure. Lakini wewe nilikuwa na uwezo wa kufanyia kila kitu ulichokuwa unakihitaji.
Omoza bwana, leo unazidi kunichanganya. Kwa ile juzi umekuja nyumbani kwangu unanipigisha stori za mapenzi, kumbe ulikuwa unamaanisha. Sikiliza nikwambie Omoza, mimi siwezi kuwa na wewe rafiki yangu. Yaani kivyovyote vile. Hem, jiangalie ulivyo. Yaani wewe ni mchafu, hauogi, hauna muonekano, hauna pesa, hauna chochote ambacho kinaweza kikanishawishi mimi kuwa na wewe. Si unanielewa vizuri? Yaani kidogo afadhali hata ungekuwa na hela ningesema nitakufikiria, au ungekuwa hata na muonekano ningesema naweza nikakufikiria, lakini kwa hivyo ilivyo usijidanganye.
Yaani wewe sijui umekuwaje? Mapenzi hayaangalii pesa. Mapenzi hayaangalii mtu anaoga. Mapenzi hayaangalii mfupi au ni mrefu. Mapenzi yanatumia hisia. Ndio maana unaweza kukuta mtu ni maskini, hali kula kwake ni kwa shida, lakini bado anakula mtoto wa bosi au anakula mke wa bosi. Vile vile hata bodaboda ana uwezo wa kumla mtu yoyote anayetaka. Bodaboda anaingiza kiasi gani? Alafu isitoshe Mungu anaweza akawa amenipangia mimi na wewe, huenda tukaishi pamoja, mimi nikabadilika, nikawa tajiri, nikawa msafi, hela zikawa zinakamatika kiulaini. Sio hivyo vya unasema kwamba mimi sijui sina hela. Hela ni wakati tu.
Maskini, nakuonea huruma sana. Acha kujidanganya. Alafu sio kila ndoto lazima itimie kwenye maisha yako. Hivyo unavyovisema ni ndoto na wenzako wamepambana ndio maana wamepata kile walichokuwa wanakitaka. Sasa ni hivi, mimi siwezi kuwa na wewe na sitaki uendelee kunisumbua kuhusiana na mapenzi. Kwa sababu hata nilivyokuwa nakutuma, si nilikuwa nakulipa? Mimi nimekutuma black, si nimekupa hela? Au ile 2000 nilikupa ni ya nini? Nilikutuma bure? Au unazungumzia ile 500 yako labda? Labda ningekwambia tu ninahitaji 20,000 ya mafuta, ungeitoa wapi au unipe mimi nikanunue mafuta?
Hauwazi kwenye kichwa chako. Toka kwenye usingizi uliolala. Na kama ni maji sihitaji tena.
Lakini
Nalia, nalia, hasira zimenikaba, zimenibana, hasira. Niliweka imani naye, akaniona mi mwewe, kumbe binadamu hafai kabisa. Walisahau hii mimi ndoto yangu. Hivi ndo.
Yes, watu tumuelekeze mnene, tumuelekeze hali halisi ambayo tumeikuta kule. Ila lazima anaweza kaleta ubishi kidogo, sinamjua huyu matata huyu.
Hata hali yenyewe inatisha sana. Kwanza atakuwa nani kafanya vile?
Sijui maana. Bora kafika huyu. Tajiri. Kama kawa.
Kama kawa.
Sasa bosi, yani tulichokikuta kule na tulichotegemea ni tofauti kabisa. Umeona? Inaonekana kuna watu wengine, kuna kikundi kingine tofauti na sisi ambacho kinafanya kazi kama za kwetu. Umeona? Kwa sababu sisi tumeenda pale tumekuta pale kwenye ile kazi tulikuwa tunategemea ile imeshafanyika tajiri.
Kivipi yani? Yaani mimi nichole ramani afu afanye kazi mtu mwingine? Sijawahi kufeli kwenye michongo wangu. Mnanizunguka nini?
Bosi, inaonekana kuna kikundi kingine tofauti na sisi. Umeona? Kwa sababu sisi tulikuwa tumeplan kwamba usiku wa leo ndo tukafanye kazi. Inaonekana usiku tumewaiwa, usiku wa leo kuamkia leo ndo wengine ameenda amefanya kazi pale tajiri. Kama ndo hivyo sasa. Umeona?
Kuna madili mangapi tumefanya sisi na wewe tukakuyeyusha mpaka hili dili liwe la kwanza.
Hata kama mimi nilikuwa nategemea mzigo huo. Kwa sababu mzigo nilikuwa najua kabisa napiga. Sasa nyinyi mnanirudisha tena nyuma.
Lakini hata hivyo tajiri, hapo tushafeli, haina haja ya kulaumiana, ila kuna issue nyingine itakuwa ni nzuri kuliko hata hii hapa. Kuna msiba mwingine nimesikia nao jamaa ndo alienda kufanya upelelezi. Uko vizuri sana.
Wewe, hebu jaribu kuweka akili yako vizuri. Kwa hiyo unafikiria ule utafanana na huu ambao mimi nilikuwa nimetarget? Ukiwa nimetarget ujue kuna vitu nimeona. Hiyo misiba mingine si misiba kama misiba mingine tu.
Wa mchane wana.
Hayo tunapokuambia kwamba msiba tumeuona ni wa uhakika. Kwanza ule msiba una faida, sio kama ule wa kwanza. Mali zilizoko pale mwenyewe ukizipata wewe una enjoy. Yaani wewe tajiri we inakuwa yente yente. Yaani hauchekeshi wala nini.
Mnakuwa na maneno mengi sana ya kunipamba. Lakini nyinyi wenyewe mnajua. Mimi kwenye dili huwaga sitakagi longolongo. Kwa kama mnasema kuna dili kubwa zaidi ya ile na iwe kubwa kuliko ile, ndio itakuwa salama yenu. Otherwise.
Poa bana tajiri.
Umeona ashazingua, nikwambia huyu mbishi huyu, tatizo watu waamini.
Asijua anatuchukuliaje kwamba sisi tungefua. Alafu kwanza mimi ningempata huyo mtu ndo anafukua. Oa mimi ningekufa naye mwanangu.
Basi fresh, watu sikilizie mchongo mwingine wa.
Haina noma mwanangu. Da.
Naam aunti. Naona tangu nimekaa hapa umeniita lakini umekaa kimya. Sijui shida nini.
Hakuna shida, ila nimekuita hapa maana nilikaa na babako tukajadiliana kwamba uende, baba aende kule chuoni kwako akafuatilia mahudhurio yako. Maana sisi kama wazazi ni jukumu letu sisi kukufuatilia wewe mahudhurio yako chuo huko. Sasa nikamshauri na nikamwambia kwamba kama tangu tumetoa ada na tangu umeanza chuo hakuna alonyanyuka kwenda chuoni kwako. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba baba aende chuo kwako akafuatilia mahudhurio yako.
Lakini shangazi, kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu mimi chuo hamna kitu ambacho kimetokea sijawaambia. Kwa nini muwe watu wa kunifuatilia fuatilia? Kwani kuna kitu ambacho chuo kinatokea siwaambii?
Diki, hiyo sio sababu. Sio sababu kabisa kwamba eti kikiisha kitu unatuambia. Nasema hivi, mimi kama anti yako nimemwamuru baba yako aende chuoni kwako akafuatilie mahudhurio yako. Yawezekana tunatoa ada afu usomi. Wewe unaona ni sawa?
Alafu utajisikiaje sisi tumekuja kwenye mahafali yako tu? Hatujawahi kuja siku za katikati au miezi ya katikati. Yaani unapofanya mahafali sisi eti ndo tunakuja. Mimi hilo jambo halijanibariki na sijaona kama liko sawa. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba baba atoke hapa aende chuoni akafuatilie mahudhurio yako ya chuo.
Hata kama shangazi, hauwezekani nyinyi mkao watu ni wa kunifuatilia fuatilia fuatilia fuatilia, hasa kwa wewe. Mbona mwenzio baba anamwambia analipa vitu, namwambia hawajawahi kunifuatilia kama unavyonifuatilia wewe.
Ni kweli naweza nikawa kero kwako au nikawa nakukera, lakini kama shangazi yako nina jukumu pia la kukufuatilia mienendo yako yote. Na Diki, ndio nimekuwa nikikushuku, nikikushtumu. Mimi nataka baba aende akajiridhishe, ili kama kile nilichokuwa nakutuhumu na ninakifikiria kwenye akili yangu kiko sawa, akienda ndo atajua majibu yote. Period.
Okay, sawa, hamna shida. Ila upunguze kunifuatilia.
Hivi unaelewa mtu akikwambia amemaliza na bado kijasho kimekutoka bado sana, nitakufuatilia tu.
Ndoto yangu hivi ndoto ni ndoto, ndoto yangu, mimi ndoto yangu.
Vipi Omoza? Twende basi ukanichotee maji nyumbani maana yameisha yote.
Leo sifanyi kazi yoyote.
Sasa ufanyi kazi una maana gani? Hebu acha masiara yako tu ndo ukanichotee maji.
Wewe unielewi ninachokuambia? Nimekwambia sifanyi kazi yoyote ile. Mbona unisikii? Sifanyi kazi yoyote, mbona unalazimisha? Nimekukataa, nimekukataa.
Sasa Omoza, shida nini? Unanifokea mimi nimekosa nini sasa? Hizo kelele zote unawatia nani, unawatia faida wakina nani sasa?
Wewe hujui kukataliwa. Hujui kukataliwa, nimekukataa, nimekwambia sitaki kazi yoyote, ondoka. Sifanyi kazi yoyote, sitaki.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa. Basi maji sawa, usiende kunichotea. Aniambie una shida gani ili niweze kujua na kusaidieje.